Hatimaye serikali imeamua kuwachukulia hatua kali kwa kuwatimua kazini wahudumu hao wa sekta ya afya, wakiwemo wauguzi ambao wamekuwa wakishiriki mgomo kwa muda wa wiki moja sasa. Hatua hii imetekelezwa muda mfupi tu baada ya serikali kutoa onyo kali kwa wahudumu hao waliokaidi amri ya kurudi kazini kufikia siku ya Jumatatu wiki hii.
Wakiendelea kukataa kurudi, tutalazimishwa kama serikali ili tutafute watu wengine ambao wanaweza kufanya serikali katika hospitali. Hiyo lazima tufanye kwa sababu vile tunataka ni huduma katika mahospitali.
Kwa mujibu wa serikali, ilikuwa imeafikiana na wahudumu hao warudi kazini, huku ikiendeleza mazungumzo nao kujaribu kutatua mzozo ulioko. Hata hivyo, jitihada hizo wakazivuruga wao wenyewe kutokana na tofauti ya wawakilishi kutoka kwa vinara wao.
Tulisema ya kwamba kutoka Jumatatu, hebu tuendelee na majadiliano tukijaribu kupata suluhisho, lakini lazima wafanyikazi warudi kazini. Lazima hawa jamaa wawe na viongozi sawa sawa ambao wanaweza kukaa na nyinyi katika wizara, tuendelee majadiliano. Kama wana shida tutaona.
Kwa upande wake, serikali sasa imevumbua njia mbadala ya kuziba pengo lililoachwa, ikinuia kuwaajiri wahudumu wengine wakiwemo wale waliostaafu. Wahudumu hao wa sekta ya afya wanaojumuisha wauguzi wamekuwa wakisusia kutoa huduma zao, wakishinikiza utekelezaji wa nyongeza marupurupu walioahidiwa na serikali pamoja na kuboreshwa kwa mazingira yao ya kazi miongoni mwa matakwa mengineyo. Maitamasha, KTN Leo.